Dhikri auqatil ijaba. Nataka nende kutaja zile nyakati za kujibiwa dua. Yani ziko nyakati uzitafute hizo nyakati, uombe dua zako nyakati hizo. Panatarajiwa ukimuomba Allah kwenye nyakati hizo, wewe unajibiwa dua zako. Hizo ni nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapokelea waja wake dua zao. Kuna mtu mmoja miongoni mwa wanaofuatilia darasa zangu ameuliza, anataka utengenezwe muhadhara maalumu ambao utaeleza tofauti kati ya kujibiwa dua na kupokelewa dua. Hivi hiki ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Na kama ni tofauti, tofauti yake ni nini? Kujibiwa dua na kupokelewa dua ni mambo mawili tofauti au ni jambo moja? Ni ombi hasa limetumwa na mimi nitalifanya, tafanya kitu hichi. Lakini leo ni auqatul ijaba. Ndugu Waislamu, nilieleza mwanzo wa darasa la dua, hata sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu, sio kila muda ni muda unaofaa ukamuombe mtu kitu. Ziko nyakati unajua hata fulani nikimuendea wakati huu, matarajio makubwa ni kupewa. Sio? Ni mtu tajiri, ana kazi zake, ana watumishi wake, ana mambo yake, very busy na mambo yake. Kisha unakwenda kumfuata zile nyakati za asubuhi, ana vikao na watu wake, nimekuja bwana, atakufukuza. Atakufukuza au asipokufukuza hakupi. Kwa sababu gani? Hukupatia wakati wake wa kumuomba. Uko wakati na wengine watu wa karibu yake wanajua, watu wa karibu ya watu wanajua, huyu mtu bwana, kama una shida usiende muda huu, muda huu ukimfuata utaangukia patupu. Lakini hebu mtafute wakati huu. Ukienda wakati huu, na adabu za kuomba ukiwa nazo, utatoka na mipango mizuri pale. Utatoka na vitu vya maana pale. Wanajua nyakati za kuombana. Waislamu wenzangu, hata wewe binadamu, Mwenyezi Mungu alivyotuumba, hatuko na hali moja tu siku yote. Hali zetu ni tofauti kwa siku. Unajua kwenye siku kuna wakati unapita unakuwa na hasira zako, unazo hasira tu, kuna mambo yamekukasirisha, au sivyo? Halafu kuna wakati mwingine unazo huzuni, umehuzunishwa na baadhi ya vitu. Yaani kuna mtu kashaletewa taarifa TRA wanamdai tena bilioni za pesa, akitizama hayo anayodaiwa na kiwango cha biashara yake tofauti, na TRA asipowalipa watafunga biashara yake. Ameelemewa na mawazo. We unapiga hodi muda huo, hodi hodi hodi, bwana nimekuja bwana, nisaidie milioni 2. Utapewa? Atakupa kweli kipindi hiki? Wakati sio wenyewe huu. Lakini kuna wakati mwingine binadamu unakuwa una maudhi, umeudhiwa, yuko mtu hasa kakukasirisha mno. Kile kipindi cha hasira usimwendee mtu. Ukienda wakati wa hasira anaweza kukuchanganya na wewe kuwa miongoni mwa waliomuudhi, ukawa na wewe ni katika waliomkasirisha. Usende wakati wa hasira. Ikiwa hayo ni sisi wanadamu wenyewe kwa wenyewe, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chunga hayo mambo. Kuna nyakati Mungu mwenyewe kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hizo nyakati Mungu ana furaha na ukimuomba anakupa. Mbele yenu nataja nyakati nane. Nataja nyakati nane uzijue hizo nyakati, omba dua sana. Ha hiya auqatul ijaba, tilkumu auqatu ijabati da'awatikum, ndiyo nyakati ambazo kwa kweli penda sana kuomba dua na Mwenyezi Mungu inshallah atakujibu. Atakujibu kwa sababu umekwenda kwenye wakati utakiwao. Alwaktul awwalu, wakati wa kwanza wa kuomba dua, ambao wakati huo dua zinajibiwa. Waktu sujudi, waktu asujudi au wakta sajida, wakati Muislamu ukiwa umesujudu, unasali, mwisho unaweka paji lako la uso ardhini. Ukishaliweka paji la uso ardhini, unamwambia Mwenyezi Mungu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la.
Ametakasika Bwana wangu, katakasika Bwana wangu mtukufu na sifa zake. Kipindi hicho paji la uso liko ardhini. Omba dua sana. Sheikh Mohamed, njoo kae hapa bwana. Keti hapa. Kaa hapa, wewe una hadhi kubwa sana. Na hawa wanayo, lakini wewe umetupita sisi. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ana watu wake. Mtume kawataja watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni watu wa Qur'ani. Ahlul Qur'ani ahlullahi ta'ala wa khasatuhu. Ukimuona mtu shughuli zake ni Qur'ani, ujue huyo mtu wa Mungu huyo. Na mmoja ndiyo huyu. Namuombea dua Mwenyezi Mungu ajenyue umri wake, afungue kifua chake, ampe elimu, ang'ae kwenye dunia nzima, kwa sababu huyu anashughulika na Qur'ani. Watu hawa wanafaa kuheshimiwa. Na hii ifanye kama jumlatu mu'taridha la mahalla laha min al-i'rabi. Maneno yangu ni nyakati za dua, nimeingiza hichi kitu maksudi kwa sababu kwenye nchi zetu huku sasa hivi mtu wa mwisho mwenye kudharaulika ni mtu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani huku kwetu hawana thamani yoyote. Yaani akipita mtu mwenye Qur'ani anakuwa kama kapita sijui muuza nini, ya hana maana kabisa. Afadhali nchi za wenzetu kule Arabuni, tunakwenda sisi huko mara nyingi unawakuta watu wana heshima kubwa walioibeba Qur'ani, wamebeba kitabu cha Mungu. Na si tujifunzeni kitu hicho, tujifunze kuwaheshimu watu waliobeba Qur'ani kwenye nyoyo zao, tuwaheshimu sana, kwa sababu na Mwenyezi Mungu anawaheshimu wao. Narudi nilikotoka, wakati wa sijda, ukisujudu, hicho ni kipindi dua zako zinajibiwa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, Mtume katuambia wazi, idha kama al-abdu fi salatihi dhurra al-birru ala ra'sihi hatta yarka'a wa idha raka'a alatuhu rahmatu rabbih hatta yasjuda wa idha sajada fasajidu yasjudu tahta kadamai rabbih falyarghab waliyasal. Mtume anasema akisimama mja kwenye swala, yuko wima anasali, anamiminiwa wema kwenye kichwa chake. Mwenyezi Mungu ukisimama kwenye swala anakumiminia wema kichwani mpaka urukui, mpaka unaporukuu Allah akakumiminia mema mengi sana. Ukirukuu juu yako pale unafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu mpaka kusujudu. Anasema Mtume, wasajidu yasjudu tahta kadamai rabbihi, anayesujudu anasujudu chini ya nyayo za Mola wake. Hapo chini ya nyayo za Mungu hapo, falyarghab waliyasal, hapo ajipendekeze sana na aombe dua sana. Yuko chini kabisa ya Mola wake, asujudu pale aombe dua nyingi. Wacha kuanza kupeleka fikra yako, anasujudu chini ya nyayo za Mungu, utaanza matatizo. Mungu ana nyayo eh? Aya, ikiwa na nyayo, nyayo zinakuwa miguuni, na maana ana miguu huyu, na miguu haiwezi kuning'inia tu hewani, bila shaka ana kiuno huyu. Utaanza kumpa Mungu sura, utaanza kumpangia Mungu. Yakulu al-Imamu Shafi'i rahimahullah, fakullu ma khatara bibalika fallahu al-maula bikhilafi dhalika. Kila kitakachopita kwenye moyo wako unampangia pangia Mungu alivyo, unajaribu kufanya imagination, labda yuko kadha, yuko hivi. Mwenyezi Mungu ni tofauti kabisa na hayo uloyawaza. Kila utakachofikiri kuhusu Mungu, Mungu ni tofauti na hayo uloyafikiria, tofauti kabisa. Lakini kama si hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, katuambia tafakkaru fi alaillahi wala tatafakkaru fi dhati llahi fatahliku. Fikirini sana kuhusu neema za Mwenyezi Mungu, utendaji kazi wa Mungu. Msifikirie Mungu yukoje, mtaangamia. Ukianza kufikiri Mungu yuko kadha, labda ana pua, pua yake ndefu, sijui utakwenda kuangamia. Mungu yukoje, mwachie mwenyewe. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Yako maneno fulani ya Wakristo wameyasema Wakristo, na nilipoyasikiliza nikayaona sawa. Na kwa nini wayaseme? Ni baada ya kushindwa. Wakristo wamemfikiria Mungu, wamemuwaza, wamemhubiri, Inaonekana baadaye wakachoka, wakaibuka na maneno hivi: mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hizi ni nususi za Wakristo. Nasun minan nasara, mwache Mungu aitwe Mungu. Haya ni mawazo ya kushindwa, kwa sababu hata nisipomwacha anaitwa nani? Unanambia ni mwache Mungu aitwe Mungu, nikiamua simwachi ataitwa nani? Yaani naamua mimi simwachi, sasa aitwe Mungu, sasa ataitwa nani? Nikagundua kumbe walichoka tu, yaani walifikiri mpaka wakashindwa kumpata, alafu mwisho wakachoka. Tunaelewana? Mwisho Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu aliulizwa, ya Aba Bakrin kaifa arafta Allah, kaifa arafta rabbaka ya Aba Bakrin, tuambie wewe ulimjuaje Mungu? Wewe imani yako kubwa kuhusu Mungu, tueleze leo Mungu ulimfahamu vipi Abubakar? Faqala Siddiqu araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nilimjua Mola wangu kwa msaada wa Mola wangu, na kama sio msaada wa Mola wangu nisingemjua Mola wangu. Araftu rabbi bi rabbi, alkalamu fi sahati ala taqdiri alidafa, hudhifa almudafu wa uqima almudafu ilayhi maqamahu. Araftu rabbi biauni rabbi walaula aunu rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kwa msaada wake, na kama asingenisaidia mwenyewe nisingemjua. Akaambiwa hayatoshi hayo maneno, wadhihi almas'ala ya Aba Bakarin, weka wazi hapa, ndo nini kusema hivyo? Araftu rabbi bi rabbi laula rabbi ma araftu rabbi, ndo unaongeaje? Sisi hatujaelewa. Faqala Siddiqu alajzu anil idraki idraku walbahthu fi dhati llahi ishraku. Sikilizeni mabwana, kushindwa kumjua Mungu yukoje ndo kumjua. Yaani ukifikiri kuhusu Mungu yukoje, ukafika mahala ukawa umeshindwa kujua alivyo, ndo umemjua. Alajzu anil idraki idrakun, kushindwa kumjua Mungu alivyo, hivyo ndo kumjua. Walbahthu fi dhati llahi ishraku, na kuanza kupekua pekua Mungu yukoje ndiyo kukufuru. Kila ukianza upekuzi unataka kujua sura ya Mungu, vidole vya Mungu kuna hadithi imetaja kama Mungu ana vidole, na imo katika Sahihu al-Bukhari. Anasema Bwana Mtume, inna kuluba bani adama jami'an baina usbu'aini min asabi'ir rahmani yuqallibuha kaifa yasha'u. Msikileni Mtume anasema nyoyo zote za wanadamu, inna kuluba bani adama, nyoyo zote za wanadamu ikiwemo ya kwangu na za kwenu, nyoyo za binadamu wote ziko katikati ya vidole viwili miongoni mwa vidole vya Mwenyezi Mungu. Sasa humo hapo anageuza anavyotaka. Yaani Mungu ana vidole kwa hadithi hii, alafu kati vidole vyake viwili hapa katikati hapa ndio nyoyo za watu wote zinaishi hapa, na kwa hiyo anazifanya anavyotaka. Sasa ukisikia Mungu nyoyo zetu ziko kwenye vidole vyake hapa, unajua vidole hivi na vimetajwa kwa wingi, baina usbaini min asabi, vidole viko vingi na vidole haviwezi kuning'inia. Bila shaka vidole vina mkono tayari, unajua Mungu ana mkono, ana mkono. Sasa huu mkono utaning'inia, una bega, utampa Mungu kichwa, pua, kila kitu utampa Allah, na mwisho wa siku utakwenda kukufuru bure. Wacha hayo mawazo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ndugu Waislamu, aliyesujudu yuko chini kabisa ya nyayo za Mola wake. Nyayo za Mola zikoje? Mungu ana nyayo ziko vipi? Hiyo ni kazi yake mwenyewe na sio kazi yetu sisi, ila ujue tu ukisujudu uko chini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo chini sasa mbembeleze Mungu na umuombe. Hadha lisanu nabiyil karim, ndo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya pili kuhusu hapa, Mtume ametuambia akrabu ma yakunu baina al-abdi wa rabbihi wa huwa sajidun fa akthir fihi duaa, sehemu ambayo anakuwa karibu sana mja na Mola wake, sehemu anapokuwa karibu mno mja na Mola wake, wa huwa sajidu, ni pale anapokuwa sijida. Ukiwa sijida upo karibu mno na Mungu subhanahu wa ta'ala.
Anasema Mtume hapo, fa akthir fihi ad-du'a, kithirisha sana kumuomba dua pale katika sijida. Sasa hunaka sualu matruh, kwani ukisujudu upo karibu sana na Mungu? Kwani ukiwa hujasujudu uko mbali naye? Qur'ani imetuambiaje kwani? Walakad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali ka'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Aya hii inasema tumemuumba mwanadamu na tunayajua mambo ambayo nafsi yake inampa wasiwasi kwenye mambo hayo, na sisi tupo karibu zaidi na mtu kuliko mishipa yake ya shingo. Yaani mishipa ya shingo yako iko mbali na wewe kuliko Mungu alivyokuwa karibu na wewe. Na anasema ukisujudu ndiyo upo karibu naye zaidi. Kwani nikiwa sijasujudu vipi? Mishipa ya shingo si ninayo mimi? Allah kanikaribia kuliko mishipa ya shingo. Haya maneno ndio nini ndugu Waislamu? Twendeni tukimuelewa Mola wetu. Na nielewa hivyo. Allahu ma'ana ma'iyatun taliku bidhatihi al-a'la. Mungu yuko pamoja na sisi, karibu na sisi, umoja wake na sisi ni namna inavyolingana na utukufu wake. Ule ukaribu na umoja ni kwa sura inayolingana na utukufu wake. Baadhi ya ulamai wa taawili wametuambia we upo karibu na Mungu, sio kwamba umekaa we hapa kiti cha pili yuko Mungu. La, si hivyo. Allah ana mambo mengi. Allah ana uwezo, al-qudra. Allah anaona, an-nadhar wal-basar. Mwenyezi Mungu anasikia, as-sam'u. Mungu ana msaada, al-aunu. Mungu ana utetezi, ana kadha, ana ilmu. Ukisikia inna Allaha ma'aka, ma hadha? Inna Allaha ma'aka bilqudra. Mungu yuko pamoja kwa uwezo wake, we unaishi ndani ya uwezo wake. Inna Allaha ma'aka mamlakatan, wewe Mungu yuko pamoja nawe kwa mamlaka, unaishi kwenye mamlaka yake. Inna Allaha ma'aka ilman, Mungu yuko pamoja na wewe kwa elimu, unaishi ndani ya ujuzi wake. Inna Allaha ma'aka bisam'i, unaishi ndani ya usikivu wake, kila unachokifanya anakijua. Inna Allaha ma'aka bilauni wan-nasri, Mungu yuko pamoja na wewe kwa kukusaidia ukihitaji msaada wake. Hizi taawili zote zimetajwa. Acha kufikiri ukaribu, yupo karibu kuliko mishipa ya shingo. Ina maana nikipasua mshipa wa shingo usianze hizo hadithi. Kwa hiyo aliyesujudu amesujudu, yupo karibu mno na Allah. Kwenye sijida, ndugu Waislamu, ombeni sana dua zenu. Dua katika sijida zinajibiwa. Hapa niseme neno. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuambia, idha amma ahadukumun nasa falyukhaffif, idha amma ahadukumun nasa falyukhaffif fa inna fihim saghira wal kabira wal maridha wa dhal haja wa idha salla li nafsihi falyutawwil ma shaa. Mtume anasema akisalisha mtu watu, ikiwa mtu atasimama kuwasalisha watu, aifanye swala yake kuwa fupi, swala iwe fupi, kwa sababu hawa anaowasalisha wamo watu wazima, wazee, hawana uwezo wa kumudu swala ndefu. Lakini kuna wagonjwa, wagonjwa hawamudu kukaa muda mrefu, na kuna watu wana haja mbalimbali za msingi, kaja tu kusali mara moja ili akaendelee na haja yake. Ya akhi, kuna mtu anauguliwa na mgonjwa taabani hospitali, na muangalizi wa mgonjwa ndiyo yeye, kakimbia mara moja wodini, amekuja mskini apate swala, aombe na dua, arudi kwa mgonjwa wake. Wewe ukishaanza Allahu Akbar, unaanza na Suratul Bakara, unaogelea, unachukua Ali Imrani yote nzima. Kalla, ukisalisha watu punguza urefu wa sala yako, kwa sababu maamuma huku nyuma hali zao ni tofauti. Wa idha salla li nafsihi, akisali mtu mwenyewe hana anayemsalisha, falyutawil mashaa, arefushe atakavyo. Swala ya pekee yako refusha unavyotaka. Lakini ajabu iliyopatikana, ipo ajabu kwetu sisi maimamu. Sisi maimamu tuna ajabu moja kubwa, tumetofautiana na hadithi hii. Akisalisha mtu watu, Ahkami zote zimeingia humo. Unataka ya idghamu, unataka maddi lazim, mad arif, unataka zote zimeingia, iklabu, ikhfa, zote. Na sura yenyewe Bakara. Anaghani mtu huku nyuma watu hawana la kufanya, wanatikisa miguu tu, miguu chini inatikiswa hivi, washachoka. Na wengine kujitetea kwao ni kukohoa. Utasikia vikohoo nyuma vingi kweli huku, usifikiri wanaumwa kifua. Nyuma hakuna wagonjwa wa kifua, vile vikohoo ile ni tanbihul ghafilina, yani wanakukumbusha bwana basi tena, yamekuwa marefu hayo. Wewe unaendelea tu huko, sharaa lakum minad-dini, unaenda tu huko, washachoka watu. Mtume anasema ufanye hivyo ukiswali peke yako. Lakini maimamu tulivyo, swala ya kusalisha watu wengi inarefushwa mno. Imamu huyo huyo mtizame akisali peke yake. Inna atainaka kul huwallahu wal asri innal insana lafi khusri, akisali peke yake. Khilafu maqila, Mtume hakusema hivyo, akisali peke yake arefushe. Wasomaji mnanielewa? Dua zinajibiwa katika sijda na zinajibiwa sana. Ikiwa imamu wametuambia wanachuoni wa fiqhi fuqahauna al-ajilla, akisali imamu anawasalisha maamuma maalumu watu wake, almamumina almahsurina, watu mahususi. Hawa ndo maamuma wangu hawa, na hawa maamuma wangu wameridhika nirefushe swala. Ikiwa ni maamuma maalumu na wameridhika swala urefushe, uingie kwenye mikondo ya bahari, ukisujudu piga sijida ndefu sana hapo, kwa sababu walioko nyuma wameridhika. Piga zile tasbihi mara 11, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi mara ngapi? Mara 11. Zikimalizika weka na dua, Allahumma laka sajadna wa bika amanna wa laka aslamna wa alayka tawakkalna laqad sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa famahu wa anfahu biquwwatihi wa hawli fatabarakallah ahsanul khaliq. Napiga huko, lakini maamuma maalumu na wameridhika urefushe sala. Kama si hivyo, swala fupi tu, wamalize watu, ibaki khiari yao kuendelea kuwepo au kuondoka. Sehemu inojibiwa dua, ndugu Waislamu, ni kwenye sijida. Ndiyo muda wa kwanza jibu swala dua zinajibiwa pale, idha kana almuslim fi sujudihi, ukiwa katika sijida. Wakati wa pili na ndio wa mwisho ni wakati wa kuftari. Aombe dua mtu muda wa kufuturu. Muda wa kufuturu jamaa, dua zinajibiwa. Na haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hivi Mtume, inna lisaimi inda fitrihi la da'watan ma turaddu. Muislamu ule wakati wa kufuturu pale anayo dua akiomba hairudi. Saa ya kufuturu, kabla ya kuanza kuvamia matende, machapati, elekea kibla kidogo, na ikibidi elekea wewe na watoto wako kibla, halafu mseme chochote, mwambie Mungu chochote. Kipindi hicho dua za Muislamu hazirudi. Na haya hatuyaoni bwana. Ukifika muda wa iftari utazisikia kelele tu, bwana magimbi hapa bado, mbona tambi sizioni mama, la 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 la. Jamaa jamanini, muradi wa kuftari sio kula kujaza tumbo eh? Mungu akuone, badala ya kukimbilia kula unakimbilia kufanya naye mazungumzo kidogo. Wakati wa kuftari kuanzia leo, aliyekuwa anajua aendelee, aliyekuwa hajui kuanzia saumu ya leo, akikaa muda wa kufuturu aelekee kibla, amuombe dua Mungu kwa shida zake. Kipindi hicho dua hazirudi. Hizi nyakati mbili nimeanza nazo leo, kesho ni nyakati sita ambazo dua zinajibiwa. Wallahu waliyu tawfiq. Inshallah, ikiwa kuna swali liulizwe. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naanza na habari ya mchembe.